Wa muziki hawakujui tena, wakiuliza sababu ya sasa hivi bado anaimbaga, kumbe una albamu tatu umetoa, lakini haziendi popote, yaani ndio zinaishia hapo hapo uvunguni. Inafika mahali sasa ukija ukifukua vile vikatapikwa, vikitapikwa vinapoanza kushamiri, wanasema sio bure, Estonia amejiunga Freemason, haiwezekani ainuke haraka haraka namna hii. Waite Freemason na mamake Freemason, tunachuja hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Allah! Niseme na watumishi wa Elerai, inawezekana kuna mshenzi mmoja amechukua majina ya watumishi wa Elerai, amewazika, amesema wasivuke Elerai, wasisogee popote, wawe tu chini chini namna hiyo, wasingurume popote. Nasema tutawafukua watumishi wa Elerai, wataenda moto kwa jina la Yesu. Allah! Alafu wakitapikwa namna ile, ule utumishi wao ukaoshwa na damu ya Yesu, ghafla mnaanza kuwakubali Elerai. Hata kama mshiu hajaja, akisimama Mwinji, kanisa linajaa namna hii. Adui zake wanaanza kusema sio bure huyu Mwinji, miaka yote mpaka na miaka karibia 50 na ngapi, anaenda 60, hatujawahi kumuona akitumika. Huku hapo umeanziaje uzee uzee namna hii? Huyu ni Freemason. Hawakosi la kusema, waache waseme. Unajua mdomo haulipiwi vocha. Ungekuwa unalipiwa vocha ungeongea na kuweka nukta. Waache wachonge sana, lakini sema Bwana nimefika kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ungekuwa unalipiwa vocha ungekuwa unaongea kwa nidhamu, unajua. Baba baba baba, unasema pi pi pi, nataka kukata. Na nyamaza uongee tena. Lakini sasa mdomo haulipiwi vocha, waache waongee yote wanaweza kuongea. Mimi ninachojua ni kitu kimoja, nilikuwa nimemezwa, nimefufuka tena. Nilikuwa nimekufa, niko hai tena. Wala sio kieleweke. Halo! Jina la Bwana libarikiwe. Maana akili zetu zinaamini kwamba mtu ukishakuwa mzee hufanikiwi tena. Ndio shida unajua. Mzee ananunua gari atoa wapi hela? Sisi vijana hatujaweza. Halo? Watu wamefika mahali wanadharau wanawake. Mwanamke ukiwa na hela wanakusema vibaya, wanasema ni malaya, ametoa wapi hela? Mwanamke gani anakuwa na hela malaya? Washindwe kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Inafika saa tuiambie ardhi tapika. Ayubu anasema wamemeza mali watatapika. Hamna kuepesha. Unajua angeweza akasema, unajua mimi naipenda Biblia. Angeweza akasema amemeza mali atainywa, lakini unajua kinachonywa kinaenda wapi? Si unajua eh? Kwa nini Biblia ingeshindwa kusema? Ingesema wamemeza mali watafanyaje? Lakini unajua kinachonywa kinaenda chooni. Kinachotapikwa kitapikwa chooni. Si mliona watu wanatapika hapa juzi? Wanatapika mpaka matembele hapa. Halo? Anajua nikisema watapuu itaenda chooni, itakuwa tena kazi ya kutafuta chooni. Ngoja tuseme anatapika ili tukidake hapa juu juu, kwa maana ni cha kwetu amekitapika, tukioshe na damu ya Yesu. Alafu yule aliyekifanya kikamezwa tumweke yeye amezwe, tusonge mbele na mali yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nasema tena haleluya. Unajua kuna watu afya zao tu zimemezwa. Wewe unashangaa mtu anakula vizuri na maparachichi anakula na mayai anakula, yaani anakula kama mtu, lakini kembamba. Ukikaangalia ukafikiria kanapiga mluzi. Mpaka wewe mwenyewe unafika mahali unajichukia, unasema hivi mimi afya yangu ina shida gani? Hata mtu anakuja kukuchungulia wanaulizaga kwanza, hivi yuko salama kweli? Mbona tangu namjua yuko tu namna hii kama anapiga mluzi. Yuko salama kweli? Hata vijana wenyewe wanakukimbia. Wewe mwenyewe unaenda unacheki afya, unakuta afya, unaambiwa afya yako dada ni kamili. Afya yako kaka haina shida yoyote, huna ugonjwa wowote, yaani wewe ni mzima kabisa. Sasa mbona sinenepi? Wanakuambia rizika. Mbona mimi nimerizika? Kumbe mshenzi mmoja tu amechukua afya yako, ameamua kuizika uwe mwembamba namna hiyo. Unisikilize niseme na wewe, tunaenda kutungua afya yako